Kwa hiyo tunaomba tukukabidhi sasa hivi vyakula tulivyoweza kuleta. Simama tu.
Mwana ungabinda mwana yema ungabinda mwana.
Simama.
Nashukuru Mwakanolo, nashukuru mara ngapi Mwakanolo kwa kutuinua sisi hapa Kasieto. Viongozi wengi tunekaa sana hapa, lakini hatujawahi kusikia kitu moja. Tunekaba tunepata kinyakiso ninakyo kinyaswa kijo. Tunawahi kupata viongozi ni leo kututoa mwenye jiwe ambaye tulinama. Mwakanolo tunaomba uende, Mungu atusaidie tuwe pamoja. Mungu atusaidie. Ni mtoto mdogo sana, lakini anatupiga picha kubwa kweli kweli. Kunipiga picha kwa Nyerere kwa rais mimi. Sababu sikujua kwa kaseti na kwa hivi. Jamani, mama tutibule na Mwakanolo bajuba. Tutibule nako mududu tumpime bure bure. Tumpime bure Mwakanolo kwa kutuona sisi Kasieto. Mwenyekiti, tunaomba mwenyekiti masaa mbili. Viongozi wa nyinyi mwenyekiti, tunaomba Kasieto lililala. Ililala, tunapiga fimbo kubwa. Tunapiga fimbo kubwa, lakini sasa naomba mwenyekiti kutuletea Mwakanolo mpaka sasa. Miguu inapinda, tunatembea kama hatutaki. Mwakanolo nashukuru. Nimaliza.
Jone gilina Isera Mwamengele ndaga fije nguba jalisha ngutendaga nguba gwilupi ngutendaga umpejie banangu babibi. Asante sana kuja barakiwa. Asante ndempena ndaga lelo mungetie ndempena pija ndaga fije mpejie banangu. Asante.
Tunajua kwamba neema ni adimu. Wakina baba, naomba hii neema mtumie sana. Ni wangapi ambao wamegusa mkono hapa? Ni wangapi?
Hamna.
Kama hamna, basi ni neema kwa hawa. Ninachoomba sana ni kuwaombea. Muwaombee sana. Hata ukienda kulala usiku pale unaombea, atatulia. Hata jopo lote hapa lilivyokusanyika hapa mnaombea. Naombeni sana amani wakina mama. Mimi najua kwamba hapa tumemuona Mungu.
Asante Yesu, asante Baba, asante Yehova kwenye upendo. Kuja kuniona watumishi wako wawili, waniona mimi. Nimejua kwamba upendo wa Yesu ulisema pendaneni nyinyi kwa nyinyi, nitajua kwamba na mimi mnanipenda. Asante Baba, walikuja kwa upendo wako, kwa hekima yako, kwa utaratibu wako. Asante Baba, kama wanaondoka momote ume wanazunguka wae pamoja na wewe popote pale wanakanyaga, wape nguvu, wape amani, bilisho yote asindwe kati ya miwili yao, katika jina la Bwana Roho Mtakatifu, kwa yote hata madogo watumishi wako. Asante Yesu, asante Yehova, asante barikiwa katika jina la Bwana. Amen.
Barikiwe mama.
Naitwa Joshua Edward Mwakanolo, ndiye mkurugenzi wa kampuni ya MAMAN TZ. Kampuni hii inajihusisha na sanaa, kwa maana kwamba kukuza vipaji vya kisanaa ndani ya nchi ya Tanzania, na makao makuu yake yapo Tukuyu, na tayari imeshakwisha kuanza kazi, na hadi hivi sasa tunazungumza tuna wasanii wawili, ambapo msanii mmoja anaitwa Jfish Hunter na msanii wa pili anaitwa Chiva. Na siku ya leo kama ilivyompendeza Mwenyezi Mungu, tumetembelea kata ya Msasani, kwa maana kwamba mimi huku ndio nyumbani. Baada ya kukaa na kamati nzima na bodi nzima ya kampuni, tukaona ni vyema kwa siku ya leo kuja kuwatembelea na kuwaona ndugu zetu walioko huku. Siku ya leo tumetembelea kuanzia mitaa yote iliyopo ndani ya kata ya Msasani. Tumeanzia Mabonde na tumemalizia pale kwa Bila, tulifika Kasieto, na jumla ya kaya ambazo tumezitembelea kwa siku ya leo ni kaya 90. Kwa maana kwamba kwa kila kaya imepata mfuko mmoja wa sukari wenye kilogramu 1, lakini pia kilogramu 5 za unga, lakini pia kilogramu 2.5 za mchele, kwa maana kwamba ziwasaidie kwa siku mbili tatu kwenye kujikimu kwenye swala zima la chakula. Nihitimishe kwa kuwasihi Watanzania wote na vijana wote kuhakikisha kwamba wanakumbuka nyumbani, lakini si nyumbani, tuna sehemu yoyote ambapo wao wanapatikana kuweza kusaidia kwa yale maeneo. Hii kazi si kazi ya viongozi tu, kwa maana kwamba labda viongozi wa serikali ama viongozi wa chama. Hili ni jukumu letu sote sisi kama Watanzania. Tukifanya hivi tutakuwa tumefanya vyema na upendo utaimarika zaidi na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa nchi ambayo ina amani, kwa maana kwamba penye upendo maana yake pana amani.
Nina furaha sana kwamba tumefanya zoezi hili bila kikwazo chochote. Tumezungukia mitaa minne, Mabonde A, Mabonde B, Mabonde C, tukaingia mpaka Sieto. Zoezi limekuwa zuri, tumewakata walengwa wote, hakuna ambaye labda amekosa, wote wamepata kile ambacho stahili kwamba wapate. Kwa hiyo naishukuru hii kampuni ya MAMAN kuja katika mtaa wa Mabonde kuja kufanya huduma nzuri ambayo mimi nimeipenda. Kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mabonde ninawashukuru sana sana sana. Bwana awaongezee, Bwana awabariki.
Hii kampuni ya MAMAN TZ ni vijana ambao wanatokea ndani ya Tulia Trust. Kwa sisi kama Tulia Trust tunafurahi kuona kile ambacho kiongozi wetu Daktari Tulia amekipanda ndani ya mioyo ya vijana na kinachipua. Kwa sababu kitendo cha utoaji tumejifunza kutoka kwa mama yetu. Mama yetu amekuwa ni mtoaji na ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo pia vijana wanapokuwa na kitu kidogo hiki na kukumbuka nyumbani, kweli tunafurahi. Kwa kama Tulia Trust leo tumewasindikiza wenzetu kuja kufanya tukio hili kubwa, na sisi tunaahidi tutarudi tena. Sasa tukirudi tutarudi kama Tulia Trust. Hawa ni watoto. Kwa hiyo tutakavyorudi tutarudi mama zao. Na tukisema tunarudi mama zao, mjue kabisa mambo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tuliwaacha kwanza watoto wafanye kidogo tuone upendo wao umefikia wapi. Kwa sisi tunawatakia kila laheri na wanakuwa vizuri, na Mungu awajalie wanavyozidi kukua waendelee kukumbuka nyumbani, lakini sio tu nyumbani, sehemu yote yenye watu wenye uhitaji, na hasa wazee ambao kidogo nguvu zimeanza kupungua mwilini.